ACT Wazalendo, shusha tanga, safari mimi na Zanzibar, Zanzibar na mimi. Asanteni sana ndugu mwenyekiti wa chama taifa, ndugu makamu mwenyekiti wa chama taifa kwa upande wa Zanzibar, ndugu mwenyekiti wa mkoa wa Wete kichama, ndugu wajumbe wa kamati kuu, wajumbe wa halmashauri kuu, pamoja na viongozi wa majimbo wa ACT Wazalendo wote mliohudhuria hapa, itifaki imezingatiwa. Ndugu mwenyekiti, umekuja na ujumbe mzito mkubwa sana hapa, ambapo wananchi hawa wengi wapo hapa wana hamu ya kuyasikiliza, lakini ukiwaangalia takriban ya 100% waliofika hapa wana mambo mazito ambayo yamewakwama na yamesababishwa na serikali ya CCM. Mheshimiwa mwenyekiti wa chama na makamu wa kwanza wa rais, CCM ina mambo mazito sana iliyowafanyia wananchi wa Zanzibar kiasi kwamba wananchi wanashindwa kusonga mbele kimaisha. CCM hawajafanya lolote tokea ihurukiwe kwa zaidi ya miaka 40. CCM imeshindwa kuleta elimu bora Zanzibar. Kwa zaidi ya miaka 40 CCM wameshindwa kuleta afya bora Zanzibar. Kwa zaidi ya miaka 40 CCM imeshindwa kufanya lolote. Nikiwa makamu mwenyekiti wa vijana taifa, natoa kauli hii kwa niaba ya vijana wote. Oktoba 2025 tunamchagua Othman Masoud ili atuletee mabadiliko ambayo CCM wameshindwa kuyatekeleza kwa zaidi ya miaka 40. Sisi ACT Wazalendo, Othman Masoud atayatekeleza kwenye awamu ya kwanza miaka 5. CCM wamepoteza Zanzibar katika ramani ya dunia. CCM imesababisha Zanzibar haina mamlaka kamili. Matarajio yetu makubwa ni Othman Masoud Oktoba 2025 tutakapompeleka Ikulu, tunaamini na tunaelewa kwamba ameweza na anaweza, atarejesha Zanzibar yenye mamlaka kamili kwa Wazanzibari wenye wao. Kama aliweza kulizuia bunge la katiba katika kuimeza Zanzibar, tukimkabidhi ufunguo wa Zanzibar, basi hakuna kitakachoharibika. Na sisi vijana pamoja na wazee wetu tunataka Othman Masoud aelewe kwamba imani zetu zipo kwake. Tumechoka kuona nchi inaendeshwa bila demokrasia. Tunawaambia sisi kama wao ni wababe na wamejenga majengo mengi, wanajenga magorofa, wanafanya wanachokifanya, waweke silaha chini, tubishane kwa hoja. Wasiwe watu wa kutegemea silaha na vikosi vya SMZ. Tunaelewa kwamba kuna vijana wengi wanaowaingiza katika vikosi vya SMZ na wanawaahidi eti watawapa mshahara mnono watakapolifanikisha Oktoba 25. Lakini kwa sasa hivi alikuja akazungumza mwenyekiti hapa wa mkoa, hakuna kinachofanyika na CCM hawana uwezo wa kutoa ajira. Kama wameshindwa kutoa ajira kwa zaidi ya miaka 40 kwa vijana, watawezaje kutoa ajira kwa mwaka mmoja au miaka miwili? CCM wameshindwa kuyatekeleza matakwa ya Wazanzibari. Ni wakati wa sasa kutuachilia sisi ACT Wazalendo tulipeleke gurudumu hili, Tulifikishe pale Wazanzibari wanapostahiki. Muda sio rafiki. Kwa hayo machache niliyozungumza, naomba niwasilishe. Asanteni sana kwa kunisikiliza.